Ambalo linaongozwa na sheria.
Huku matayarisho ya upanzi wa msimu huu yakiendelea, wakulima katika kaunti ya Trans-Nzoia wanahofia huenda uzalishaji ukapungua kutokana na upungufu wa mbolea ya serikali ya bei nafuu. Katika kituo cha halmashauri ya nafaka NCPB ndiyo taswira. Katika kituo cha halmashauri ya nafaka kaunti ya Trans-Nzoia, foleni ndefu ya magari ya wakulima ambao wamejitokeza kwa wingi ili kupata mbolea ya serikali ya bei nafuu. Hata hivyo, safari zao kadhaa kwenye shirika hilo bado hazijazaa matunda kutokana na upungufu wa mbolea, hali ambayo imeibua wasiwasi. Wanasema mbolea chache ambayo imekuwa ikiletwa, uongozi wa shirika hilo umekuwa ukiwanufaisha wachache wenye ushawishi na kuacha wakulima wadogo wadogo wakihangaika wasijue hatima yao. Kwa sasa wanahofu kuwa huenda uzalishaji msimu huu ukaathirika iwapo wataendelea kujipata kwenye njia hiyo panda.
Ndio wanabeba marori kubwa kubwa wakienda, lakini sisi wale wakulima wadogo hatuna sauti.
Serikali inaleta mbolea kama dawa ile yenye nina meza, watuletee mbolea kwa maana sisi tuko wengi wakulima hapa.
Tulizunguka hapo wakulima wengi tu kupata mbolea, ikiwa mimi ni mmoja wao. Hii ni wiki ya tatu nakuja Sirio hapa kila siku, na the same same story, unaambiwa kuwa mbolea ni kidogo, mbolea itakuja.
Tukipitiza mwezi wa tatu, tafadhali serikali tunawaomba mtuharakishie. Kama hakuna, tangaza mpaka kwa maredio, ma TV tujue mbolea hakuna.
Seneta Makueni Dan Maanzo ameisuta